Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, this is Command Your Day. Jina langu ni Kalungu Psychomotive, mtaalamu na mbobezi wa masuala ya afya akili, lakini pia vile vile ni mkufunzi wa maisha, life coach. Leo nataka tuzungumzie kuhusu namna ambavyo unaweza ukabadili mtazamo wako, how you can change your mindset, kwa sababu hapa ndipo ilipo changamoto kubwa kwa watu wengi. Yaani bila kubadili mtazamo wako itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kuiona dunia katika namna unayotamani kuiona. Nikiwa na maana kwamba watu wengi bado wamefungwa kifikra kiasi kwamba wanaishi katika mifumo ambayo imewafanya wao wasitumie uwezo wao wote, waone maisha ndivyo yalivyo kama yalivyo sasa, lakini pia wasivuke mipaka ya kiwango ambacho walipaswa kuweza kukivuka. Mfano mwepesi ni vyombo vya moto. Gari kama gari za kawaida hizi huwa zina spidi mpaka 120, 180, 200, zingine mingine 300, lakini kulingana na barabara zetu ambazo tunazitumia zimetuzuia sisi kutokutumia uwezo wetu wote. Aliwahi kusema Myles Munroe kwamba yani the society has limited us to use our potential to the fullest. Wewe una uwezo wa spidi 300 lakini hautumii spidi hiyo inayotakiwa, unajikuta unatumia spidi 20, spidi 30. Sizungumzii pengine ndo mkimbize magari barabarani, hapana. Nazungumzia uwezo ulionao na kiwango chako cha kutumia uwezo ambao upo ndani yako. Yani you are lying to yourself. Na hapa ndipo shida ilipo, kwa sababu watu wengi hawajabadili mitazamo yao, jinsi ambavyo wanavyoyaona mambo, jinsi ambavyo wanavyojiona wao, jinsi ambavyo wanavyopaswa kuiona dunia katika namna mpya. Hatua ni chache tu, lakini inabidi uzifanyie kazi na inabidi usikize kwa makini sana. Hatua ya kwanza ni kuwa na sababu ya kwa nini unataka kubadilika. A lot of people are primitive. Wengi wamekuwa wakigoma, wakikataa kuweza kubadilika. Mtu ambaye anakataa mabadiliko, maana yake bado hajitambui. Kujitambua ni uwezo wa kuweza kufahamu nini unaweza kufanya na kipi hauwezi kufanya. Kujitambua ni kutambua uwezo wako na kuweza kufahamu madhaifu yako. Kujitambua ni kuwa na maamuzi. Kujitambua ni hali ya kuweza kuwa na utu kwa watu wengine. Kujitambua ni kujiheshimu. Sasa watu bado hawajitambui. Kujitambua imekuwa ni swala pana sana ambalo limekuwa likiwafunga watu wengi wasiweze kubadili mitazamo yao. Ndio maana wanasema kwamba kuna watu wazima wengi sana ambao wanazeeka na ujinga wao. Kwa hiyo sio kila mtu mzima anajitambua, kwa sababu wapo wazee pia ambao wamezeeka na ujinga wao. Kwa kujitambua ni mchakato endelevu. Unaweza ukawa unaendelea kukua lakini bado haujitambui. Kujitambua ni maamuzi. Ndio maana nimezungumzia jinsi ambavyo unavyoweza kubadilisha mtazamo wako. Hatua ya kwanza ni kuweza kuifahamu sababu, na sababu hii ni kujitambua. Ukiamua kuifahamu sababu ya kwa nini unataka kubadilika, itakuwa ni mojawapo ya mpenyo wa wewe kuweza kubadilika na kuwa yule ambaye unamtaka. There is where your change journey will begin. Na ukiazimia na ukaanza kufanya, utaanza kuona mambo yanabadilika na kuwa tofauti na vile ambavyo ulivyozoea. Changamoto ni kwamba watu wengi hawana uthubutu, na uthubutu huo huwa haupo kwa sababu ya kujipa majibu ya kitu ambacho hakipo, kwamba what if, what if, what if, vipi kama, vipi kama, what if has killed a lot of people's dreams. Yaani kuweka hali ya wasiwasi na mashaka kumeweza kuangamiza watu wengi wasitumie uwezo wao. Ndoto za watu wengi sana zimekufa na zingine zimefifia kwa sababu ya kujipa majibu ya kitu ambacho hakipo. Badili mtazamo wako. Kubali kuna vitu vingine hauvijui. Hebu anza kujitambua kuanzia leo. Fanyia kazi. Elewa. Lazima uelewe kwamba mimi siwezi kitu fulani. Mimi bwana hakuna kitu ambacho siwezi kufanya. Yaani mimi nafahamu vitu vyote. Mimi napiga kila kitu. Hamna. You can't be the jack of all trades. The jack of all trades is the master of none.
Yaani kama utakuwa unataka ufanye kila kitu, hautakuwa mbobezi. That's all. Lazima uelewe. Kwa lazima ufahamu sababu ya kwa nini unataka kubadili mtazamo. Na ndani yake kuna kujitambua. Kwa lazima ujitambue, jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima uhame kwenye mazingira uliopo. Mazingira yana mchango mkubwa sana ya wewe kuweza kukufanya ubadili mtazamo wako. Kuna watu ambao wameishi vijijini kwa muda mrefu, wakihamia mjini akili zao zinapanuka, wanaanza kufikiria kwa namna mpya. Sio kila mazingira ni rafiki kwako. Kuna mazingira ambayo yanaweza kukujenga wewe na kukufanya uweze kuwa mtu mpya wa tofauti, mtu wa muhimu. Mazingira unapoishi, watu unaotumia nao muda wako mwingi wanaweza kukujenga au kukuharibu. Wanao uwezo wa kupotosha au kuimarisha kiimani. Lazima uelewe mazingira. Kama unataka kubadili mtazamo wako, hama mazingira ambayo unaona sio rafiki kwako, kwa sababu kuna maeneo mengine wewe unaweza ukawa unaishi unapondewa kila siku na kusema, wanasema huwezi, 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 lakini ukihama ukaenda sehemu nyingine utashangaa. Watu wanashangaa, wanasema ulikuwa wapi wewe? Yaani kwa kweli ungekuwa tangu kipindi cha nyuma sisi tungekuwa wapi sasa hivi? They respect you, they love you, they value. Angalia mazingira ambayo watu wanathamini uwepo wako, watu wanapenda unachokifanya. Sio upo katika eneo ambalo kila wakati wanasema, kila siku unakosea, ukifanya hivi umeharibu, yani hakuna kutiwa moyo. Then what are you waiting for in that environment? Walk away, go somewhere. Some people won't, some will. So what? Someone else is waiting for you. Kuna mtu anakusubiria mahali fulani. Ukibadili mtazamo wako, ukawa mtu wa tofauti. Lakini kama usipobadili mtazamo wako, ndugu yangu, utapata wakati mgumu sana. Utaendelea kuwa hivyo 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 ulivyo. Kubadili mtazamo wako kunaanzia ndani. Maamuzi. Kwamba now I want to decide to decide. Why am I deciding this? There must be a reason. Turudi mwanzo. Sababu ya kwa nini naamua kubadilika au kubadili mtazamo wangu. Nilikuwa sipendi kuishi sehemu fulani, ile inabidi niende kule kwa sababu gani? Sababu zipi? Sasa hapo tunapata sababu ya kwa nini unapaswa kubadilika. Changing your perception. Mazingira muhimu sana. Jambo lingine, kama unataka kubadili mtazamo wako, jitahidi uhudhurie semina za maendeleo binafsi. Mabadiliko kwenye maisha yako yanaanza na wewe. Yaani wewe ndio mtu wa kwanza ambaye anaweza akabadilisha maisha yako. Yaani hivyo ulivyo wewe ni matokeo ya maamuzi uliyoyafanya miaka 5 iliyopita, miaka 2 iliyopita, miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo haya ni maamuzi au ni matokeo ya maamuzi yako wewe mwenyewe binafsi. Usipoamua, kuna watu watakusaidia kuamua maamuzi ya hovyo ambayo utakuja kuyajutia baadaye. Kwa lazima ujifunze kujisimamia wewe kama wewe. Badili mtazamo wako. Watu, marafiki zako, ndugu zako, wazazi wako. Kuna wakati mwingine sio kila unachoambiwa lazima ukifanyie kazi. Vitu vingine viweke kwanza, upate muda wa kuvitafakari na kuvichakata, uone kama kinakufaa au hakifai. Sio kila ukiambiwa sawa sawa nitafanya. Usiwe na nidhamu ya woga. Kuwa na misimamo yako wewe kama wewe, kwa sababu haya ni maisha yako. Lazima ujifunze kujifunza. Hudhuria semina za maendeleo binafsi, watafute wasimamizi na walezi wa kusimamia, coaches and mentors. If so, pay, walipe ya kusaidia kuweza kusaidia kuongoza. Kuna msemo mmoja unasema kwamba maisha ya mwalimu ni ya mwalimu, fuata anachokuelekeza basi.
Maisha yake ni maisha yake, wewe fuata anachokuelekeza ubadilike. Kuna watu wengine wameumbiwa kuweza kuwafundisha watu wengine, yaani akufundishe wewe ufanikiwe, lakini yeye afanikiwi. That's the purpose driven for him or her. Ya lengo ni wewe uweze kufanikiwa kupitia yeye. Hata asipofanikiwa ametimiza kusudi lake. Yaani hatuwezi kuwa wote tuna fedha au matajiri, mabilionea. No. Watu wengine kazi yao ni kuweza kufungulia njia wewe na kufanya uwe mkubwa zaidi hata vile walivyo wao. Ukishaelewa principles za maisha zinafanya kazi, hautakuwa na kinyongo na watu wengine, kwa sababu utajua mimi kusudi langu ni kutengeneza watu. Mimi kusudi langu ni kuwaboresha watu. Mimi kusudi langu ni hili. When you know your purpose, life becomes simple. Just like picking a costume design, kwamba leo navaa hiki, leo navaa hiki. Very simple. Simple. Simple is clear. The more simple you are, the wise you become. Hakikisha unakuwa na kiu ya semina au mafunzo ya maendeleo binafsi. Tafuta vitabu, soma mle. Read. Itakusaidia sana. Itakusaidia sana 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 sana. Wapo wengi sana ambao walitamani kuweza kubadilisha mitazamo yao, lakini walishindwa kwa sababu ya kukosa usaidizi. Kuna wakati mwingine ukitaka kubadilika lazima uwepo na chachu ya mabadiliko pembeni. Inaweza kuwa ni mwalimu, inaweza kuwa ni mazingira kama nilivyosema. Lakini pia inabidi imani yako pia ibadilike. Kuna watu ambao wameshikilia imani potofu kwamba haiwezekani, tumerogwa, ni ngumu. Who told you? Who told you? When your belief system is corrupted, your life become terrible. Yaani wewe inabidi uanze kwanza kujiamini na uamini unachokifanya na uamini katika kila hatua unayoiendea. Unless otherwise utajikuta haupigi hatua na usogei, because you are the one who have corrupted that belief system of yours. Kwa sababu watu watakuamini kama ukijiamini. Imani inaanza na wewe, na siku zote mtazamo pia unajengwa kwa imani. Sasa hauamini chochote, unategemea nini kitatokea? Utakuwa na wakati mgumu sana. So learn to learn, understand this life, create your own system, be you, badilika, badili watu wengine, watu wengine wawe ni sehemu ya mabadiliko kupitia wewe. It is possible, inawezekana, and somehow it is costful, but be ready, be ready to pay the price. Pain, effort, be ready to pay. Maybe time. Hey, kuwa tayari kubadilika. Mabadiliko ni ya watu washindi. Mabadiliko ni ya watu ambao wanatamani kufanikiwa. Badili mtazamo wako kuhusu watu wengine. Chuki binafsi, mawazo hasi hayatakusaidia chochote, kwa sababu mwisho wa siku tunaishi tuwe sehemu ya kumbukumbu ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo wewe unadhani baada ya kufa au baada ya kifo chako utakumbuka kwa kipi? Lazima ukae ufikirie mara moja moja kwamba hivi siku nikiondoka duniani au pengine leo nikiondoka duniani, watu watanikumbuka kwa kitu gani? Hebu kuanzia leo badilika, badili mtazamo wako, uyabadili maisha yako ili vizazi vijavyo viweze kuwa na mtu wa kumsoma. Let me tell you, your story is different from mine. So every day you make sure you draft your story, because one day someone will read your story and get inspired. Usijidharau ukasema mimi sidhani, mimi siwezi. No, you can the way you are, it is possible. Because the issue is to change your perception, change your mind and change how you think and feel. Yeah, mimi nimeishia hapo. Nadhani kama unahitaji kuwasiliana mimi moja kwa moja nipigie kwa namba ya simu 0755 25 60 39. Jambo lingine la ziada, unaweza pia ukatufollow Instagram, Chomoza TV News kule, lakini pia Kalungu Psychomotive. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera. Kama ni mara ya kwanza basi share ujumbe na mtu mwingine na subscribe hapo, lakini pia turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata ujumbe au taarifa za kila video itakayokuwa inapakiwa katika YouTube yetu channel hapa ya Chomoza TV. Sina la ziada kufikia mpaka hapo. Mungu akubariki sana. Kwaheri.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.